Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ambapo tena tunakuja mbele zako, tunaendelea kukukaribisha na kusema asante. Asante kwa wakati kama na huu ambao tena tuko mbele zako. Tunaendelea kukushukuru kwa wakati mzuri ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Basi niko hapa kidogo tu kwa muda kidogo na wewe. Tunaendelea tu kuwa na wewe kwa wakati huu mdogo ambao tunakuwa na wewe na ya asante sana, tunakushukuru, tunasema asante kwa wakati kama na huu ambao tumeweza kuwa pamoja na wewe. Nitakuwa hapa kwa muda mfupi tu kwa kipindi hichi kidogo ambacho tunakuwa nacho, na sio kidogo zaidi, lakini tunaita ni kipindi cha mchungaji na ushuhuda. Na ninawashukuru nyinyi wote watazamaji wetu ambao mnaendelea kututazama, mnaendelea kutufuata mahali pote ambapo tunapotokea, kote ambapo tunatokea. Tunawashukuru kabisa kwa upendo mkubwa na baraka. Endelea kushare video yetu ili tuweze kuzungumza pamoja. Kipindi hiki ni kipindi ambacho kinaletwa na mimi Solomon Baleke, na kama kawaida neno linasema ama Biblia inasema ya kwamba aseme mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. So wakati ambapo tunakuta kwamba watendakazi wanakuwa wachache, basi inabidi tungoe nanga wala tuvuke mipaka. Na tunaendelea kusema karibuni, karibuni, endelee mjiunge, endelea mjiunga. Nitakuwa tu hapa kwa muda kidogo na sitakawia, nikutaka tu kukuambia yale ambayo tumekuandalia ili uweze kufuatana pamoja na sisi, kwa sababu ya yale ambayo nimekuja nayo. Kipindi ni Mchungaji na Ushuhuda. Na leo niko katika kipindi hiki cha Mchungaji na Ushuhuda ambao ninakuwa nakifanya Wednesday. Nataka tu nikwambie ni kwamba mimi ni Solomon Baleke ambaye niko hapa mbele yako ili kuweza kuongea na wewe wala kuweza kukuletea yale ambayo ningepasha kukuambia. So kwa ufupi ni kwamba niko hapa ndani ya studio zetu ili kuweza kuzungumza ama kuweza kukuletea mazuri kwa muda kidogo. Na kwa hivyo nitakwenda kusema karibia, karibia kabisa, karibia, jisikie kwamba umefurahia katika programu zetu za kila siku. Basi mtazamaji wangu ambaye unaendelea kunifuata mahali pote ambapo unanifuata, endelea kuchukua notification, naendelea kukupatia dakika kama moja mbili ili uweze kupata notification zetu. Na endelea kumwalika jirani, endelea kumwalika jirani, mwalike jirani ili jirani pia aone kwamba tumekuwa tayari hapa live. So kwa hivyo endelea kumwalika jirani, endelea kumwalika jirani, umwalike jirani, endelea kushare video ili tuweze tumejaribu kuanza nyuma kidogo kwa sababu ya watu wa Afrika walifurahi kwamba watu wa Afrika wanatufuata kila mara, wakasema at least ukiwa nafanya late kidogo na sisi tukue tunaamka asubuhi tunaweza kuangalia. So kwa hivyo nataka kuwashukuru wote watazamaji wa Winnipeg Swahili TV ambayo mnaendelea kuwa watazamaji wazuri ama wafuasi wazuri ambao mnaendelea kutufuata. So kwa hivyo leo niko ndani ya studio na mchungaji, na kama vile kawaida tulivyosema, tulisema ya kwamba Winnipeg Swahili TV inaendelea kumea mabawa, inaendelea kupanuka, inaendelea kuwa kubwa kila siku, inaendelea kuwa kubwa. So kwa hivi tunaendelea kupanuka Afrika, tunaendelea kuwa na studio zingine Afrika, na hivi vyote tunaendelea kufanya kazi. So karibu sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV.
Kama vile unavyoona kwenye screen zetu, tunaendelea kuwa na Winnipeg Swahili TV hapo Afrika, DR Congo, na karibuni tutakuwa na nyingine Kenya. So kwa hivyo endelea tu kutufuata Kenya, ambao mko Kenya, karibuni tutakuwa Lodwar, tutakuwa tunafanya pia kazi pale. Uvira tutakuwa tunafanya kazi pale. Maybe Kinshasa tutaenda pia, kwa sababu lazima Kiswahili kizungumuziwe. Na tunaendelea kusema karibu sana. Asante Pastor. Pastor bado haujafika nyuma, haujafika nyuma. Ndio tunaanza na asante sana Pastor Roger. Hakuna problem, ndio tunaanza saa hii, tutakuwa tuna muda mfupi. Nataka tu kuwapatia program kidogo ambayo tutakuwa nayo ni kwamba kesho tutakuwa na program kesho. Tutakuwa na program nyingine ambayo tutakuwa tukizungumzia kesho. Tutakuwa na mgeni hapa tena ambaye tutakuwa tunazungumzia umuhimu ama kwa nini kumsaidia mzazi wako ambaye uliyemzaa. Tutakuwa tunaongea ni lazima kumsaidia mzazi yako ambaye ulizaa, ambaye amekuzaa. Eske ni ya maana kusaidia mzazi wako ambaye amekuzaa? So hiyo ndio tutakuwa tunaongelea kesho kwenye Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo nataka tu kuambia kwamba usikuwe na banduka, sisi tuko kabisa hapa, tunaendelea kushukuru we mtazamaji wetu ambaye anaendelea kututazama. Nilisema kwamba hatutakuwa haraka leo kabisa, tuko haraka. So usinione kwamba niko peke yangu ndani ya studio, siko peke yangu ndani ya studio, lakini niko na mgeni maalum ambaye ametoka Kongo, na kwa hivyo usishituke kwa sababu nasikia raha sana. Okay, nataka kukuambia kwamba endelea tu kushare video, endelea kushare video yetu, endelea kushare video yetu. Sitaondoka, sitaanza kama sijaona mnajaajaa kabisa. Tuendelee kuangalia namna gani mtaendelea kumpatia jirani naye, ili jirani asikose kufuata vile ambavyo tunavifanya. So leo nilikuambia kwamba Winnipeg Swahili TV inaendelea kufanya vizuri, na tena ni kwamba tunaendelea kudhaminiwa kama kawaida na Sial Canada, tunaendelea kuwa na Philadelphia Miracle Ministry, tunaendelea kuwa na Gabdi. Hizo zote ni organisation ambazo ziko nyuma yetu na zinaendelea kutusukuma, na bila kusahau Kavi Manitoba. So hao wote ni wadhamini wetu wa Winnipeg Swahili TV ambao tunaendelea kusukuma hili gurudumu pamoja. So kwa hivyo ninataka kukuambia kwamba siko peke yangu, tunajaa kabisa. Kuna watu wananizingira. Mimi ni kama Daudi tu mdogo yule, na watu wanasimama. Na ninaendelea kukuambia kwamba pia Kwetu Kiliba iko nyuma yetu kabisa, iko nyuma yetu Kwetu Kiliba. Kwetu Kiliba pia ni association pia ya kutoka pale Kwetu Kiliba, ya watu wa Kiliba pia wako nyuma yetu. Karibuni tutaendelea kukuletea vitu vizuri vya kutoka kule ndani kabisa ya Kiliba ambapo tumezaliwa. Tunautapia mji wetu kwa sababu ni mji mzuri ambao tunaufurahia. So kwa hivyo sitakukaisha, nataka kukuambia tu ya kwamba tuko na tutakuwa na program ambayo itakuja hapa karibuni tarehe 1, le 1er Octobre tutakuwa ndani ya nyumba na tutakuwa na kipindi chetu Nieleze, kipindi ambacho kiko hosted na hosts wake ni Daniel Depens ambaye atakuwa na kipindi cha Nieleze. So atakuwa ndani kabisa na papa guest wake Papa Emile atakuwa na guest, watakuwa hapa, tutakuwa tukizungumzia kuhusu immigration. So kwa hivyo ukuwe tayari ili kuweza kuwafata hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 10. So nataka tu kukuambia kwamba tuko kabisa hapa, sisi hatuna wasiwasi, tunaendelea kusukuma hili gurudumu, tuangalie wapi ambapo tutalifikisha. Bado nataka kuambia kwamba Mungu anakupenda. Ukinichukia mimi unamchukia Mungu.
Kuna wale ambao wanajaribu kusema kwamba wanaweza kusimama kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini hawataweza. Mungu yuko Mungu. Ukitaka kuharibisha reputation ya Baleke, ukitaka kuharibisha reputation ya mtu yeyote kwa sababu anasimama kwenye platform, pole sana. Sisi tuko tunasukuma kazi ya Mungu, tunasukuma changement. So kwa hivyo mabadiliko lazima tuyafanye. Ikiwa nitaongea kitu kitakugusa vizuri, kikubali, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kunyoosha wale ambao wanataka kwenda kando kidogo. Nataka tu kuambia kwamba mtandao wetu hauko mtandao wa kutukana watu. Mtandao wetu hauko mtandao wa kuchukia watu, ni mtandao wa kupenda watu. So ikiwa wanasema seme, ikiwa hauko pamoja nasi, uko kinyume na sisi. So kwa hivyo nataka kukushukuru, niseme asante. Na wakati ambapo ninakwenda kukuchunga ili uweze kuletaleta, uingie ingie, ukaribishe karibishe watu waingie ili tuendelee kufanya lile ambalo limetuleta siku ya leo. Nitaka tu nikwambie kwamba leo ni siku nzima, siku mzuri ambayo Bwana Yesu Kristo aliifanya. Na kwa hivyo kipindi chetu ni Mchungaji na Ushuhuda. Leo nimejaribu kutembea nikafika demokrasia ya Kongo, ambapo nilienda pale kabisa Kiliba. Nikafika Kiliba pale ambapo kwenye Winnipeg Swahili TV ilifika pale Kiliba, na tukakutana na wachungaji, na tutakuwa tunakuletea mchungaji mmoja mmoja. Leo tutakuwa na mchungaji ndani ya studio, na mchungaji huyo utamuona. So usitoke pale ili uweze kupata ushuhuda wa huyo mchungaji kutoka pale Kiliba kabisa, katika kanisa la 8eme CEPAC Kiliba pale ndani. So usitoke pale, utamjua mchungaji. Kama vile nilivyosema, niliandika kwa karatasi nikasema kwamba huyo mchungaji ikiwa ulisoma ile afish utamjua. Na pia tuko na kesho tutakuwa na debate tutakuwa na debate moja ambayo itakuwa inazungumzia kuhusu, hiyo debate itakuwa inazungumzia kuhusu culture ama mila. Tutakuwa na Gigi na Pasteur Justin kutoka Quebec, tutakuwa kwa conference, so tutakuwa live. So kwa hivyo endelea tu kufuata, tutakuwa na debates ya kuhusu ile mambo ya tohara, ile mambo ya virginite ama ya ubikira. Ukiwa utataka kusikia saa 6:30 kesho, 12:30 tomorrow tutakuwa tuko live. So ukiingia Winnipeg Swahili TV ama ukiingia kwa Gigi Shanga wa Jene, utatupata pale kabisa live, utapata jinsi tuko tunaongea. Mada yetu itakuwa ni mada kabisa, itakuwa kubwa zaidi. So come join us, come join us, tufate live. So nataka tena nikuambie kwamba leo ni siku mzuri kabisa, ni siku mzuri. Na jambo lingine ni kama la huzuni ni kukuambia kwamba Papa Emmanuel Furaha, mke wake alipata kilio kwa community, amepoteza mama yake mzazi, na kwa hivyo ni habari ya huzuni. Unaweza enda kumuikalisha nyumbani ili uweze kumtia moyo. Bado sahihi mwili uko Uvira ambapo mtu alikufia. So kwa hivyo jisikie kwenda kumtia nguvu akiwa pale kwenye Alexandra ya Alexandra, yuko ndo mahali anaishi pale ya Alexandra Street. So kwa hivyo unaweza enda kufika kwa Papa Emmanuel Furaha ili uweze kuwafariji pia kwa kupoteza mama ama mama mkwe wake, ama bibi ya mama ya bibi yake. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba ni mzuri kutembea. Biblia inasema heri wanaoenenda kwenye nyumba za matanga kuliko wanaoenda katika nyumba za sherehe. So jisikie kuwa huru, tembea pale kwenda umuone, mtie nguvu na Mungu atakubariki. Na ninaendelea pia kuzungumza ni kusema hivi ya kwamba kesho tutakuwa ndani ya studio. Kesho tutakuwa ndani ya studio. Nilitaka kusema ningeanza nyuma kidogo kwa sababu kuna watu wa Afrika wanatufuata sana, wanasema kwamba wanahitaji Tukue tunafanya kwa saa zao ili nao wakuwe wanafaidika, kwa sababu Uvira wanatufuata kabisa vizuri. Nataka kusalimu watu wa Uvira wote, watu wa Uvira wote, Kiliba, wapi kwenye mnatufuata wote, na wasalimu wote kabisa, Bujumbura, mahali pote, Kinshasa, mkilamuka, Brother Baleke amewasalimia kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Basi aliye na mwana hawezi kosa shukurani. Namshukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kufanya, kunitoa chini na kunipandisha juu na kuendelea kunipandisha kiwango hadi kingine. Namshukuru Mungu kwa hiyo, lazima nitoe shukurani zangu. Bila kusahau tena, nataka kuambia neno la mwisho mbele nikupeleke kwenye programu zetu, ni kwamba nataka kusema happy birthday to you, happy birthday to you, nikiimba happy birthday to you Philadelphia Miracle Ministry ikienda kufanya 7 years of services in Canada. Nataka kumshukuru Pastor Theo na Philadelphia yote mzima. Na kwenda kuwa leo ni le 23, le 22, le 23 ambapo tunakuwa tunafanya celebration yetu ama tunafanyaga anniversaire ya kanisa, na leo tumefanya miaka 7 ya service hapa Canada. So kwa hivyo tunaendelea kuona mkono wa Mungu kupitia Philadelphia Miracle Ministry. Ndugu ambaye haujajiunga pamoja na sisi, jiunge pamoja na sisi ili tuweze kusukuma pia gurudumu ya Philadelphia pamoja. Basi Mungu awabariki na Mungu awaguse mahali ambapo mupo. Ninaendelea kusema asante, na jambo la mwisho ni kusema kwamba nawapenda. Brother Baleke anawapenda. Brother Baleke anawapenda. So kwa hivyo nawafurahia. So mbele tuendelee, nataka kwanza nikupatie kitu kimoja, na baada ya hii kitu tutarudia kisha tuendelee kwenye programu zetu. Basi enjoy kwanza, baada ya hapo tutarudia tena pamoja.
Back to Winnipeg Swahili TV. Make sure you like, subscribe, and comment. Go to YouTube or Facebook, like and subscribe. On YouTube, go subscribe to our channel. So right now, and I'm in here, so thank you so much for liking the video, and I hope you like this video. So, love you guys. Bye.
Said hello in Kifuliiru is Musingo. You say Musingo to multiple people or just one person that you respect. And then we learned what's up is Kutagi. And then that person will respond by saying Mija. We also learned how to say how are you? You have to say Kutagi Miazi. Kutagi Miazi. And then one person or
Basi hiyo ilikuwa ni kibwagizo kidogo ambacho tulikuwa tunakupatia ili uweze kujifunza pia lugha. Unajua kujifunza lugha pia ni jambo la maana sana. Kujifunza lugha ni kitu kizuri sana, kujifunza lugha ni kitu cha maana. Ilikuwa ni kuelewa, unaweza sema how are you kwa Kifuliiru pia, unaona. So changamoto leta yako pia ili tuweze kufundisha watu. Yeah. Leta yako tuweze kufundisha watu waweze kuelewa nini ambayo pia wanaweza kufanya. So kwa hivyo nitakwenda kukukaribisha tu na kusema kwamba acha kwanza tusikie huu wimbo. Baada ya huu wimbo tutaingia sasa kwenye programu yetu. Basi endelea kushare video, endelea kushare video, endelea kushare video, endelea kushare video. Asante sana mama yangu ama dada yangu SP Ndasu. Asante kwa baraka hizo, na endelea pia kushare video, endelea kushare video ili watu wengine waendelee kuzipata. So kwa hivyo ninaendelea kukualika ili uendelee kubarikiwa pamoja na mimi. Endelea kubarikiwa pamoja na mimi kwa hizi baraka ambazo unakwenda kupata. Basi Mungu akubariki. Baada ya huu wimbo tutaingia sasa kwa mgeni wetu, tutamwalika mgeni wetu aingie. Baada ya mgeni wetu basi tutakuwa tukikulaga. So kwa hivyo ubarikiwe. Mungu akubariki.
Amena, amena. Mimi si mimi ninasema, ni Bwana, ni Bwana anasema. Baba nitume mimi, nitume mimi Baba we, mimi nitakwenda. Yes. Endelea kubarikiwa na Winnipeg Swahili TV kutoka hapa jijini Winnipeg, Manitoba. Baraka za Mungu zikujae kabisa mahali ambapo unakaa. Sikia baraka za Mungu zikiendelea kukuzunguka mbele, uendelee kupata kipindi cha mchungaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante, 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 asante. Yes. Ni Mungu ndiye anasema. Kwa kazi ambayo tunafanya ni Mungu ndiye anafanya, sio sisi. Muimbaji akasema, aseme nitume, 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 nitume Baba, nitume nami nitakwenda, nitume, nitume Baba, nitume nami nitakwenda, nitume. Sasa kuna wimbo mmoja ambaye mimi napenda sana. Hiyo wimbo mimi ndaimba tu mimi binafsi kwanza, mbele nimkaribishe mchungaji. Sasa iko hivi, wimbo naimba hivi: shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Ikiwa unampenda Yesu utashuhudia, ikiwa haumpendi hautashuhudia. So ikiwa nikikuita hapa mchungaji kuja ushuhudie, kuja ushuhudie kwa sababu unampenda Yesu Kristo. Haleluya. So kwa hivyo nataka kumkaribisha mchungaji kutoka DRC, ni anaitwa Pastor Feston Kabaza Bahabwa. So ni pastere ambaye anatoka hapo kwenye 8eme CEPAC Kiliba. So endelea kufata huu ushuhuda wake. Baada ya ushuhuda nitakuambia basi Mungu akubariki. So yangu mimi alamsiki, tutaonana baada ya ushuhuda wake. Sasa karibu na uenjoy, Mungu akubariki. Be blessed.
Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Umepata fursa ya kukutanana nami kwenye kile kipindi chako kipendelevu cha Mchungaji na Ushuhuda. Leo utakuwa nami wako kaka Eric Mabanga na Mpesia. Nimepata fursa ya kukutanana na mtumishi wa Mungu ambaye utamjua majina. Asifiwe mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Ningeomba kweli ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ili waweze kufahamu wewe ni nani.
Naitwa Mchungaji Bahabwa Kabaza Feston.
Nafikiri mmeshasikia majina yake jinsi amejitambulisha. Basi mchungaji, watu wangetaka waweze kusikia. Karibu sana mchungaji kwa ushuhuda wako.
Asante. Mimi nimezaliwa katika jamaa la Kikristo. Baba yangu alikuwa mzee wa kanisa. Wakati nilipozaliwa nimekuta wamekuwa katika huduma hiyo na mama yangu. Ndugu zangu na dada zangu walionitangulia mbele walikuwa tayari wamekwisha kumwamini Yesu Kristo. Ilipofika mwezi wa kwanza mwaka wa 1977, tulipokuwa tukicheza kabumbu na watoto wengine, ilikuwa siku ya tatu, siku ya ibada jioni kanisani. Hapo kwenye kiwanja nikasikia sauti ikiniambia, toka uende kuingia kanisani. Mara nikawaaga wenzetu na nikaingia kanisani. Nikamkuta mzee wa kanisa aliyekuwa akiitwa Kadudu Mwandiko, ndiye alikuwa akihubiri wakati huo, na nilisikia neno la Mungu nikalipokea na nikaamua kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Tarehe 9 mwezi wa 4 Nikabatizwa katika maji mengi. Lakini nakumbuka miezi 2 kabla nibatizwe, nilikuwa ninafuata kwenye chumba cha kuimbia cha kwaya kusikia nyimbo, na nilivutwa na nyimbo. Na baada ya ubatizo nikaanza huduma kwaya la kanisa la 8eme CEPAC Kiliba, Bwana Fufua Kazi. Nilipoendelea kuimba, mara moja nikawekwa kuwa mwanamemba wa kamati kama mwandishi wa kwaya. Baadaye mwaka wa 1980 waliokuwa wakiongoza kwaya ya watoto, marehemu mchungaji Bahabwa Msobwa, mchungaji Kisaro Rushukira, kwa leo ni mchungaji wa 34e Kadafe Pakiliba, ndugu Kapama, walitumwa kutumika fasi mbalimbali na kwaya kabakia bila kiongozi. Ndipo kiongozi wa kwaya Bwana Fufua Kazi ndugu Kobe Bidetwa akaona vema kunituma nyende kuangalia wale watoto. Nikaenda kuanza kazi ya kuongoza kwaya ya watoto. Hapo ndipo nilitambua ya kwamba Mungu aliniita, kwani alianza kunipatia maono ya kuongoza kwaya, akanipatia maono ya kutayarisha watumishi katika kwaya. Ninashukuru Mungu kwa sababu kwa leo ninahesabu zaidi ya watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa na wachungaji zaidi ya 30 ambao wametoka katika kwaya hiyo. La kushangaza, katika kanisa letu la Kiliba Msenga tunakuwa watu 4 ambao ni wazee wa kanisa kutoka kwaya hiyo, nami kama mchungaji makamu wa mchungaji Espoir Bulanga Lire Majagira nikiongoza departement ya maisha ya kanisa. Neno muhimu katika wito wa uchungaji, ninakumbuka maneno ya unabii mwaka wa 1984 tulipokuwa tukiomba katika chumba cha maombi kwa ndugu Ngunga, mara Roho wa Mungu akamshukia Ngunga, akaniinua kwenye mkono, akaniweka katikati, akaniombea, akasema, nashukuru Mungu kwa sababu huyu kijana umemchagua kuwa mchungaji. Na katika maono hayo ikaonekana wamenipatia fimbo ya chuma na wakanipatia vile vile taa kubwa ambayo inaitwa kolema. Wakaagiza wakasema, mambo haya yatatimilika utakapokuwa umekwisha kuwa na imvi. Bwana sifiwe, kwa sababu
Amen, amen, amen.
imvi zangu zilianza kutokea na ningali kijana. Ilipofika mwaka wa 1990 kanisa likaniombea kuwa shemasi. Mwaka wa 1992 kanisa likaniombea kuwa mwinjilisti mwenye kuhusika na mafundisho ya ubatizo kanisani. Mwaka wa 1994 kanisa likanituma kufata mafunzo ya masomo ya Biblia Pakasenga, na nikafanya mafunzo hayo ya miaka 6 katika shule la Ibepe Kasenga. Katika kipindi hicho, tangu niteuliwe kuwa kiongozi wa kwaya hadi kwenda kwenye shule la Biblia, Niliingia katika ngazi hizi mwaka wa 1984, nikawa mwandishi katika mafundisho wa vijana kanisani. Mwaka wa 1994 nikachaguliwa kuwa coordinateur au mwangalizi wa tawi la Nimbo katika projet ya traduction ya Biblia kwa Kifuliru, na ni hapo nilitumika kuongoza ile kazi na kutosha kitabu cha kwanza cha Apocalypse au Ufunuo, nyimbo 31. Toka hapo nilipotoka kwenye shule la Biblia, kanisa likanikabidhi huduma ya utangazaji Injili. Nikawa kiongozi tukisaidiana na wazee wengine kama vile mchungaji Kapenda na Pasteur Kibambazi. Katika kipindi hicho hicho nikateuliwa kuwa mwangalizi wa kwaya zote, nikawa kiongozi wa kwaya zote kanisani. Katika kipindi hicho nikateuliwa vile vile kuwa kiongozi wa Ecole de Dimanche. Na muda huo nimesikia kwamba nimekuwa na mzigo wa makazi ya Mungu. Ilipofika mwaka wa 2000, mchungaji Sepa akaona vema pamoja na baraza niteuliwe kuwa mmoja wa wazee wa kanisa. Mwezi wa kwanza nikabarikiwa kuwa mzee wa kanisa, na hapo hapo nikapewa madaraka ya kuwa mwandishi mkuu, secretaire administratif wa kanisa. Nikasikia uzito wa kazi, nikaongea na mchungaji nikamwambia, mchungaji, mbona umenibebesha mizigo mizito, sitaiweza. Mchungaji akasema, ungelijua ni nani amekuita haungesema vile. Na mimi ikiwa ninakutwisha hiyo mizigo, ni Mungu ananiagiza ya kwamba amekuita kufanya zile kazi. Mwezi wa sita mwaka huo wa 2000 mchungaji Sepa kafariki. Ikawa magumu, kanisa likabaki katika ukiwa, kwani muda huo mchungaji Espoir alikuwa Ulaya na tukabaki na wazee tukiongoza kanisa. Bwana sifiwe. Yale maono ambayo yametolewa pale kwa chumba ya Ngunga ikatimizwa. Mwezi wa 10 mwaka wa 1000, tafadhali, mwezi wa 10 mwaka wa 2003, wakati kanisa la Kiliba limezaa makanisa mengine mapya, kanisa la Faraja Kavunge, kanisa la Butaho Nazareth na kanisa la Philadelphia Msenga. Wakati huo baraza langu likaniteua kama mchungaji kwa kanisa la Nazareti Butaho. Pamoja na hiyo, siwezi kumaliza ushuhuda bila kuonyesha ya kwamba kazi ya uchungaji inakumbana na matatizo au pingamizi. Muda wote nilipoinuliwa na Bwana kufanya kazi, kulionekana upinzani. Katika kwaya kulionekana upinzani. Katika maisha ya uzee wa kanisa kulionekana upinzani. Katika uzee au kazi, huduma ya kuchunga kanisa kama mchungaji kulionekana upinzani. Na upinzani mkuu ulionekana katika ujamii. Mambo ya ukabila kanisani ikaonekana ni uzito. Jambo la pili, mambo ya elimu, kwa sababu watu waliopofuata elimu yangu, kusema mtu ambaye amefanya miaka 4 ya ualimu. Mambo hayo mimi nasikia kama kucheka, kwa sababu Mungu anaendelea hata sasa, anaendelea kuniambia kama nimekuita na bado kungaliki mambo ambayo utafanya kwa kanisa langu. Sasa mara tatu nimejaribu kutoka kwa siri nitoke katika baraza, lakini Mungu anatuma wajumbe kuja kunishauri na kunipatia angalisho kama nikitembea mbaya Mungu atanigusa. Kwa hiyo wapendwa, jambo la uchungaji ni wito. Naonyesha ya kwamba Mungu anaita mtu, na wito wa utumishi au ya uchungaji ni mojawapo ya karama. Na nitasihi wenzetu watumishi ambao wameitwa na Mungu kuchungana na maono. Kama Mungu amesema, amekuahidi, ukubali ya kwamba yeye ni mwaminifu, atatimiza. Shauri la pili, uwe kwa magoti. Uongozi au uchungaji inatembezwa ni kwa magoti. Uwe na muda mrefu wa kipekee kuwa mbele za Mungu. Muda huo ni hapo Mungu analeta ufunuo wa mambo ya kufanya katika kanisa. Hata kama upinzani ungesimama, lakini kwa sababu mwongozo wa Mungu upo, utasimama na utashinda. Nimekamata muda kusoma kitabu cha Nehemia. Nimekirudi mara nyingi sana kukisoma na kikanipatia bidii katika kazi hii ya uchungaji. Na upinzani wowote ambao nimekumbana nao, nimetumia njia mbili, ile ya maombi na muda mwingine kubaki kimya mbele ya Mungu kwa kungoja Mungu atasema nini. Na ghasia nyingi kwa ule ukimya Mungu ameileta kupoa, na nitakushauri uwe na muda wa kubaki kimya kama ghasia itainuka katika utumishi wako, na uvumilie. Mungu ni mwaminifu, na kama Mungu alikuahidi kitu atakufikisha kwa kile kitu. Na ndivyo nimeona mkono wa Mungu, na ninashukuru wote wanaonisikiliza na wale wote ambao wanaoniombea kwa huduma hii, na wale wote ambao wanaonishika mikono kama vile Kalebu na walivyomshika Musa mkono pale mlimani pamoja na Hur. Ni hayo tunaomba kwa Wakristo kusaidia wachungaji ambao wanakuwa katika kazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Pole sana mchungaji kwa magumu unayopitia. Hivi mchungaji, nimesikia kwa jinsi ulivyoshuhudia kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kunaonekana kuna muda mwingi sana uliopita ambao wewe ukukuwa umejihusisha sana na maneno ya Mungu. Inaweza ikawezekana vipi kwamba familia yako yote ilikuwa imeokoka, wote walikuwa wanamcha Mungu, dada zako, wakubwa wako wote uliowakuta, lakini wewe ukuwa umejihusisha na mambo ya Mungu?
Ndiyo, asante kwa swali hili. Tangu tuote tumelelewa katika shule la Jumapili na tulifuata mafundisho na tuliimba hapo, na hapo tulipata maelekezo na ilitusaidia. Lakini kama vile kuota katika ujana, nilipenda sana mchezo ya kabumbu, na ile ilinikamata muda mrefu, na ndiyo maana ile wakati nilipokuwa nikicheza, sauti ya Mungu ikaniita, ikanituma kuingia kanisani. Sikusema ya kwamba nimepoteza muda, lakini tumefunzwa kwa Ecole de Dimanche.
Na inawezekana unaweza ukawa ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako ulikuwa una miaka mingapi?
Ile wakati nilikuwa tayari na miaka 16.
Okay.
Na nilivyofuata historia yako vizuri, ulionekana kama ni mchungaji ambaye huna mke, kama nilivyofuata, eh? Inawezekanaje mpaka ukafika kwa umri huo? Sikusikia umemtaja mama katika mambo yote. Ni vipi mchungaji?
Asante sana, asante kwa kunikumbusha. Ni kweli, ni kweli. Ilipofika mwaka wa 1977 kama vile nimebatizwa, tukaanza chumba cha maombi, na hapo hapo nikawa na hitaji ya kumwomba Mungu anitafutie mwanamke. Ilipofika 1982 tulipokuwa kwenye mkutano mkubwa conference pale Uvira, na ni hapo nimejaliwa kumuona binti akanivutia, nikampenda. Ule binti alikuwa mwimbaji wa kanisa la Kasenga katika kwaya ya watoto, na alikuwa bado hajabatizwa, lakini wakati alinivutia nikarudi. Tuliporudi, kama vile nimewaambia, tumelelewa katika maombi pale kwa ndugu Ngunga, tuko katika maombi tena. Kanisimamisha akaniuliza, Festo, huyu binti mlikuwa mnasimama naye kwenye mkutano ni wa wapi? Nikasikia haya, labda wenzetu wameelewa ya kwamba nilikuwa natongoza. Mie kama kiongozi wa kwaya ninasimama fedheha, tunakula ndizi. Nikasema ndiyo, ninamtambua, ni binti wa mjomba yangu, tulisimama naye nikamuuzia ndizi. Hapo hapo mtumishi akasema, je, hauwezi kwenda kumzungumuza kwa habari za kumuoa? Nikasema mie siwezi kuoa binamu yangu, haiwezekani. Ile siku tukafunga kipindi. Tuliporudi jumaa lenye litafuata, ile ile habari akairudilia, habari za ule binti, hauwezi kwenda kumsemesha. Nikamwambia, umeonaje? Akasema, nimeona gari limetoka Kasenga na linapanda na bibi harusi mpaka kanisa letu. Mie nakubali ya kwamba ule binti ndiye atakuwa mke wake. Siku moja tukakamata uamuzi, baba yangu akaniuzi kwa jambo lile la kuoa, nikamwambia sijapata mwanamke. Lakini siku moja nikamwambia nitaenda Uvira. Tukaingia nyumbani na baba kaomba, akasema, Mungu ambaye ulifuatana na mtumishi wa Abrahamu kwa kwenda kutafutia Isaki mwanamke, uongoze hao wa vijana wapate mwanamke ambaye umewachagulia. Wakati nilifika nikaomba Mungu na ule binti papo hapo akakubali, na ninashukuru Mungu kwa sababu ni mama mzuri, tunakuwa naye na watoto 6, anapenda Mungu na anaomba zaidi kunishindia. Ni kweli ni msaidizi mzuri, ni msaidizi Mungu amenipa, ni yeye anaomba zaidi kunishindia, na ile ni kitu cha kushukuru Mungu. Asante.
Ni jukumu gani waliochukua hasa wazazi kwa ajili yako?
Ni kweli ni swali nzuri. Nimezaliwa na wazazi wazuri. Kwanza kwa ile miaka ya kwanza kwanza ningali ku sixième primaire, baba yangu alikuwa ananiongoza nikimshindikiza katika kazi za Injili, nikimsaidia bege yake au malete yake, na ni hapo nimejifunza mengi kwa kazi ya uchungaji. Cha pili, baba na mama walikuwa wakituketisha kwa kutupatia mashauri sana kama watoto wa watumishi. Cha tatu, walikamata muda mrefu kutuombea na kila mtoto kutaja jina lake mbele za Mungu, na ile ilitusaidia na Mungu akatusaidia akatuongoza kwa kazi yake.
Vizuri sana, vizuri sana. Lakini kuna kitu ambacho ningetaka watazamaji waweze kukitambua.
Unaonaje au unaweza kulitofautishaje imani lile la zamani na imani la leo, jinsi unavyoona kwa vijana hasa zaidi?
Ni kweli sisi ambao tumemjua Mungu na kuokoka hapo zamani kunakuwa tofauti. Kuna wengine wanakamata mambo ya kanisa au imani kama vile wanakamata mambo ya kandanda ya kabumbu, na watu hawakazi na hawajitoi. Lakini imani ni ile ile. Chenye ninaweza kusema kimebadilika kwangu ni majifunzo, kwa sababu kwa muda wote niko kazini mwa Mungu, nimekamata muda wa kusoma neno la Mungu, hata vitabu vya leadership vikanipatia namna ya kusahihisha utumishi, hata namna ya imani vile vile. Nitakuonyesha mfano magumu ambayo inakuwa kanisani kwa leo. Kanisa linabaki kuwa misingi ya Agano la Kale. Ile jambo la ukuhani linaharibu kanisa. Agano Jipya linatuonyesha ya kwamba kuhani mkuu ni Yesu Kristo, na waamini wote, wao wa mama, wao wa nani, wote wanakuwa katika huduma ya ukuhani. Na wakati nilijifunza lile jambo, ile kanipatia mwangaza mzuri na kukomalisha imani yangu, kuona ya kwamba neema ya Mungu haina mpaka, haina mpaka. Na hivi tunabishana na watumishi wengine wakisema ya kwamba, wanaisema ya kwamba mimi nimebadilika, nimebadilisha mafundisho ya mbele. Nikawaambia ndiyo, wakati nilijifunza Biblia na kuona nafasi ya neema ya Mungu, nimebadilisha na namna ninavyochukua watu. Neema ya Mungu gisi inavyoingilia watu na kuwaleta kwake inakuwa tofauti na jinsi tulifunzwa hata mbele. Ukiona mambo ya mapambo, mafundisho ya mbele na ya sasa, tunabishana, tunagongana. Tukiambia watu ya kwamba mambo ya mapambo Mungu haangalie ile, anaangalia nia ya ndani, utu wa ndani.
Utu wa ndani.
Lakini wanasema hapana, walisema kusuka, kujipamba, ile ni mubaya. Na ile ndio maana nimesema kiimani kuna utofauti wa wale wa zamani na sisi wa leo, na tunapiga vita tuonyeshe mwangaza kwa watu, kuonyesha kwamba neema ya Mungu iko kwa watu wote. Asante.
Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, umenufaika mengi sana kutoka kwa mchungaji wetu. Nimekwenda kufika mwisho wa kipindi chetu hichi ambacho ni kipindi cha mchungaji na ushuhuda. Ulikuwa nami wako kaka Eric Mabanga na Mpesia. Chao.
Basi karibu tena mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Kama kawaida, kama vile tulivyosema ya kwamba tulikuwa jijini Kiliba ama demokrasia ya Kongo. So kwa hivyo ninataka kukuambia mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba tulisema ya kwamba Winnipeg Swahili TV tunaendelea kutanda hema kabisa mahali popote ambapo pale tutafika. So huyo alikuwa ni mtangazaji wetu ama journaliste wetu Erike kutoka hapo Uvira, demokrasia ya Kongo. So kwa hivyo nataka nikuambia kwamba bado tunaendelea na kazi, ya kwamba kazi zetu zinaendelea kupanuka huko na huko.
Na samahani sana kwa sababu ya kelele ya microphone, kwa sababu ya upepo ambao ulikuwa unaingia ndani. Lakini nataka nikuambia kwamba next week tutakuwa pia na mchungaji mwingine ambaye atakuwa tena hapa, ambaye tutakuwa tukizungumza tena kwa ajili ya ushuhuda wake. So kwa hivyo endelea kubaki tune, endelea kusubscribe kwa channel yetu, endelea kusubscribe kwa YouTube channel yetu ili uendelee kufuata mashuhuda zaidi ya wachungaji. Mungu alituita ili tukuje tufanye kazi kwa kuwaita wachungaji, tusikie shuhuda za wachungaji kwa sababu ni ushindi. Neno linasema ya kwamba anaye mwana lazima awe na shukurani. Na ndio sababu nataka kuambia hapa jijini Winnipeg tunaendelea kuwaita wachungaji wote, kujeni tupate shuhuda zenu ili tuweze kuelewa namna gani Mungu aliwaita. Katika kukuita kuna ile mambo fulani unaweza kubadilisha, unaweza ukamponyesha Mungu kupitia mtu kupitia ushuhuda wako. Ndio sababu nataka kuambia mchungaji ambaye uko hapa bado hautaki kukuja kutoa ushuhuda wako ili uweze kumponya mtu. Ni neema kubwa sana kusimama mbele ya runinga na ukasema ushuhuda wako. Nilikwambia kwamba karibuni tutaendelea pia kwenda Kenya ambapo tutakuwa tunakuletea pia wachungaji kabisa wengi zaidi. So kwa hivyo endelea kubaki tune, kila Wednesday tutakuwa tunakuwa na wewe hapa na tutakwenda kukuachililia kabisa vitu vizuri kutoka nyumbani. Na bado Mungu ataendelea kutubariki, Mungu ataendelea kukulinda. Baba, mama, kaka ambaye unayetufuata, nataka kusema Mungu akubariki, upendo wa Kristo ukae pamoja na wewe, kwa sababu bila we Yesu Kristo hautaishi. So kwa hivyo nataka kuachia hii, na mimi nitakwenda kuambia utakwenda usikose kabisa.
Back to Winnipeg Swahili TV. Make sure you like, subscribe, and comment. Go to YouTube or Facebook. Like and subscribe. On YouTube, go subscribe to our channel. So right now, and I'm in here, so thank you so much for liking the video, and I hope you like this video. So, love you guys. Bye.
Pamoja na baraka za Mungu, pamoja na muujiza wa Mungu, pamoja na kila jambo ambalo Mungu analolifanya, nasema Mungu akubariki. Endelea kubaki kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Tuna mambo mengi zaidi ambayo yanakuja, mambo mengi ambayo Mungu iko nafungua kwa ajili ya channel hii. Nawashukuru wadhamini wetu, nawashukuru Philadelphia Miracle Ministries, nawashukuru Gapti kama organisation, nawashukuru Sial Canada kama organisation ambayo inaendelea kusimama pamoja na sisi katika hivi vitu vyote ambavyo tunaendelea kufanya. Nataka kukuambia ya kwamba naendelea kumshukuru pia brother wangu mdogo ambaye anaendelea kuwa pia mdhamini wangu katika hii program ambayo tunaendelea kufanya, bila kusahau Kwetu Kiliba. Kwetu Kiliba ambaye ni association kubwa zaidi ambayo inaendelea kudhamini Winnipeg Swahili TV. Na jambo lingine nataka kukuambia kwamba kesho tutakuwa na program nyingine saa 6:30 ukue, tutakuwa live kabisa, tutakuwa tukizungumzia issue moja ambayo inahusu culture. Nitakuwa mimi pale na tutakuwa na Gigi ambaye ni Giselle, kisha tutakuwa na Pasteur Justin kutoka Quebec. So tufuate live kwenye YouTube, kwenye Facebook live tutakuwa pale. So usikose, itakuwa saa 6:30. So kwa hivyo nataka kuambia Mungu akubariki, Mungu akujenge. Wandugu wote wa Uvira, hii video tutairudia tena baadaye wakati ambapo wataamuka, kwa sababu wamelia sana ili waweze kupata shuhuda. Mchungaji ambaye unakaa nyumbani ukiwa hapa Winnipeg hutaki kutoa ushuhuda wako, tafadhali tunakupatia nafasi ili uje ufanye kazi, toa ushuhuda wako, watu waweze kubarikiwa. Kwa kutoa ushuhuda watu wanabarikiwa. Hii ni maono ingine mapya ambayo Mungu alinipatia, lazima tuyafanye hivi. Na hii yote ni kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo Mungu anakwenda kufanya katika hii miaka ambayo tunaishi ndani. So kwa hivyo nataka kukubariki nikikuachia tena huu wimbo ukubariki, na nitasema bye bye, alamsiki. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Nasema bye.